Sasa hii dunia unakaaje peke yako ati introvert? Kwani wewe ni sufuria?
Ni vile ma introvert huwa tunaogopa watu.
Hizo si ni matabia za fisi na panya. Yaani si mngesema tu mapema mlele wange na huko kwa msitu mkange na huko peke yenu. Juu buda, yani hata kitunguu yenyewe kangi peke yake. Mahali kuna kitunguu kuna nyanya. We ni nani ukae peke yako?
Huwezi elewa bro.
Hapo sasa kuna nini ya kuelewa? Okay, uko na dem?
Girlfriend.
Kwani inaweza kuwa ni dhamos naulizia? Si of course nauliza kama uko na girlfriend, uko naye?
Hapana, sina.
Sasa wewe kwani ulikuja dunia kuangalia watu wakipumua? Buda, fanya hivi. Mande toka nje, enda archives. Simamisha mdem, msalimie.
Oh, shikamo.
Kwani shosho unasimamisha nimekutuma ushago ama archives?
Unajua hiyo archives ina sound mali kuna vitu mzee.
Wacha ujinga. Okay, fanya hivi. Enda town basi on Monday. Simamisha dem, msalimie. Hi beautiful.
We, na akini silabu.
Kwani unaenda kusimamisha kanjo unaslapiwa nini sasa?
Oh, just being curious.
Wacha ujinga, unaona ukishamsimamisha unamuita vitu tamu tamu. Si unajua mademu anapenda kuitwa vitu tamu tamu.
Oh. Hai mutura.
Budo unaita demu mutura.
Kwani mutura si tamu basi avocado. Hai avocado.
Ukumbu uko na akili ama mbegu kwa kichwa?
Ai, sinajaribu kukua mromantic.
Romantic kitunguu, kwani kitambo ulikuwa mfungwa? Anyways, wachana naye, uko na ID?
Eh, niko nayo.
Haya, Mande kimbia kwa chifa kusaidie kutafuta bibi, jua hata huwezi jisaidia.
Niko sawa tu peke yangu.
Hapana Okumba, sitakubali. Hata pita uende sahi, tunataka mtoto bana, hata umebeba wezi. Pita uende utafutiwe msichana.
Ai, nangoja soulmate.
Okumba, nakaa alikufa.
Ai, si basi tunangoja tarumbeta.
Okumba, pita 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 pita.
Kama huyo client alikuja hapa last week, aliletwa hapa na ngamia inakaa dinosaur. Alafu nyinyi mnampatia gari. Sasa amesikia utamu wa gari. Mnaona akirudisha kweli? Hata ndio hiki we mzee ulienda kuvuka boda na gari ya kukomboa.
Vile kumekuwa na tashwishwi kidogo. Tashwishi kitunguu bwana, ekelea hapa funguo na ukuwe na 3,000 kwa mkono.
Kai, uliniambia ni 300.
300 kwani ni taya ulikuwa umekuja kukomboa bwana? Nilimaanisha 3000.
Ai, siwezi lipa hiyo pesa yote. 3K na hata ikuwa na mafuta. Unajua kwanza vile yako kadudu kamenishukishia heshima mtaani.
Bwana, ungetaka heshima ungekomboa ndege.
Ai, kwani unadhani siwezi komboa? Shida tu ni paki.
Wacha story mingi bwana, wekelea funguo hapa. Bro, tulikupea kifuli ama gari?
Kwani hiyo si funguo mlinipea?
Wacha ujinga bwana, Oluo, chebu niangalilia hapo kwa dirisha amekuja na gari gani? Naona tu slippers hapa nje. Kase, gari iko wapi?
Ai, mwambie angalie tu vizuri. Nimepaka hapo kando ya silipa.
Kase, mara ya mwisho before tutoe mara nje, wapi gari?
Sasa wewe huku niambie ikipitanga mimi inatoanga mabawa.
Unamaanisha aje?
Hata mimi sijui vitu zili happen too very fast. Nilikuwa tu kwa barabara naangalia mawingu. Kidogo kidogo najisikia niko kwa mawingu naangalia barabara.
Bwana, mi sitaki story, you are just speaking in parables. Wapi gari?
Utachukua 5,000 tumalizie maneno.
Oluo, huyu tunasulubisha, nitolee seng'enge hapo chini.
Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something.
Haya, breathe in, breathe out. Breathe in again. Breathe out.
Oh, naona mmeamua kuingia PE kidogo.
Unfortunately tumepata ako na shida ya lungs.
Ni bangi, hiyo ni bangi. Anatembeanga na wale vijana unasikianga wanaweza kuibia vidole ama hata wakukate ulimi.
Personally sidhani ni bangi because the lungs are still in good condition.
Na daktari, nilidhani unajui maneno bwana, wachana na lungs. Confirm ndani ya masikio kani nyeusi. Siku hizi wanatoa moshi na masikio.
Still it doesn't make sense kwa sababu moshi lazima ipitie kwa lungs ndio itokee sasa mali itatokea.
So I'm speaking nonsense.
Sijasema hivyo.
Sasa solution ni gani?
Awekwe oxygen of which you charge 70,000 per day.
Daktari, naona sasa ni kama shetani anakutumia. Yaani oxygen 70,000 na inhaler ni 150.
But you see in this case ako past inhaler. In fact unafaa kutoa pesa as soon as possible before alemee.
Hebu mwangalie vizuri bwana, labda hata ni mapua imefungana.
Boss, nimesema kijana ako na shida ya oxygen and he needs 70,000 ndo ashughulikiwe. So I know what I mean.
Sasa atakaa kwa oxygen siku ngapi?
Okay, in his case huyu tuseme labda huyu atatake like let's say 6 hours.
6 hours ni kidogo, nisaidie kitu ya kumpepeta.
As in, what do you mean?
Nitampepeta 6 hours. Hapa bado sisi ni oxygen tunatumia.
Boss, ni kama unielewi, ni oxygen anahitaji, si upepo.
Haya basi mwamshe tuende, mimi sina hiyo pesa.
He will die.
Anakufa anaenda wapi? Shida ni roho ama ni lungs?
Okay, what about the oxygen?
Atapumua na mdomo kababa. Pita tuende. Huyu nikimwanika pale Uhuru paka apigwe na upepo sawa sawa. Ataamka akikimbia.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
We, ni maisha unajikaza kisabuni unaosha.
Ah,
Okumba ni nini sura ya ndimu? Si wameniosha.
wewe sasa ukakubali kuoga, kwani ulikuwa umeshikiwa bunduki?
Siyo kuoshwa baba, like nimekoniwa.
Ah, usiseme.
Nishasema bana, 10,000 imeenda tu hivyo.
Okumba umekoniwa 10,000 kwani ulikuwa umeacha akili kwa kabati?
Baba, unajua vile maconmen wamekuwa janja siku hizi.
Okumba, yani watu huku nje wanapigwa marisasi wanatoa 200, wewe wanatumia ujanja unatoa 10,000.
Baba, unajua kwanza vile nimekoniwa ndo useme hivyo.
Okay, umefanyiwa nini ndo utoe 10,000 na venye unakuanga stingy?
Okay, mi nilikuwa nimekaa hapo archives, alafu mademu wawili wakakuja.
Kai Jehova, umekoniwa na wasichana?
Baba, si usikize.
Harakisha kuongea bwana before sukari ipande, nasikia iko kwa magoti.
Sasa mademu akakuja akaniambia, "Hi, mambo, unakaa cute."
Saa ngapi? Cute saa ngapi? Hata wewe uone wanakuenjoy.
Sijajiangalia kwa kioo fleti baba, labda hata nenda nikiwanda pole pole.
Umeniuliza nikakudanganya.
Kwani nakaangaje?
Sijui nikwambie unakaa aje, lakini juu unalemewa.
Baba, unaweza niambie hivyo?
Of course unakaa nyungu imepika njaa. Ona sasa hata unafanya nifungue roho.
Hata sijasikia vibaya.
Next time utaitwa handsome uingie the nearest police station shingo hii. Hata unanikasirisha, yaani 10,000 sasa zile nimetoka kukopa Kaluma nipunguze maumivu. Unanikasirisha sana.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ai, hapana, I will not tolerate that. Kama huyu sasa, huyu ni nani? Okumba Junior. We kwanza inakaa ushaiona shetani anakaanga aje?
Sasa mwalimu, mimi najulia wapi vile shetani ana?
Unajua, wacha kujifanya utapata aje CRE? Kwani we ni mwindi? Unaniandikia ati Yesu alizaliwa Bungoma.
Nilidhania ni ule wa Tongoro.
Unadhania kwa mtihani nimeseti mimi mwenyewe? You must be joking. Kijana, what is your dream?
Sina.
Ati sina, kwani we ni watchman? You mean you don't have a dream?
Niko nao lakini sasa siwezi kuambia, unaweza pita na nyota yangu.
Kijana, unadhania nyota ni njugu ati inaweza kuibia? Ya, mimi nipite na nyota ya mlemavu wa CRE.
Sasa tena umeanza kuniita mlemavu.
Oh, hii haifiti vizuri, wazimu iko sawa.
Acha tu nimalize shule mtaona.
Ati kumaliza kase una repeat, hata nitaongea na mzazi.
Unajisikia kweli nani arepeat?
Jisikize nikose kujisikiza, cha muhimu ni ati wewe unasikiza my friend. CRE lazima utapita. Hapo hakuna kubishana. CRE lazima upite. Na unajua utasoma mpaka lini? Utasoma mpaka uanze kumultiply samaki na mkate jikoni.
Ai, by the way mwalimu, mimi hata nimekuwa nikifikiria kudrop CRE nifanye history.
Hauna bahati, it is too late. Masaa ya kuchagua ilishaisha. So kama ukijua nataka utoke huku ukiwa na B.
Ni sawa basi, I'll pull up my socks, wacha nikarevise.
We are not pulling up socks here. Teremsha kinyasa ujitandike pale chini kama queen.
Ai, si mwalimu no ulisema kuteleza si kwangu.
Exactly, thank God you are keen. Kuteleza, sio kuanguka, wewe umeanguka.
I promise to change.
Mambo ya kuchange tulisema tuachie kamili na mambo ni mawili Okumba. It's either ulale juu ya sakafu ama ulale chini kwa sakafu.
Mwalimu,
Ukikusa tunaanza.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
Eh bana, mnanga utu mnaibadi matresi imekojolewa bana. Mheshimiwa, you are a living proof that bafu zilitengenezewa masamaki, si ndio? Bana. Sasa ni wakati wa usafi, mbona unalala wenzako akiwa bafu?
Mimi ni mgonjwa.
Akatope mwenyewe, ukishika maji utakufa. Ushaisikia hospitali vitanda zikiwa na kunguni?
Hapana.
Lakini wewe hapo umegonjeka na kitanda imejaa kunguni. Supplier mkuu wa bed bugs. Unajua kwanza nani ameniambia nikuje huku kuna jamaa huyu?
Ni nani?
Na uko serious unataka kujua. Ona venye malazi ni chafu. Ona hata ndio hiyo kunguni moja inakimbia kujisaidia.
Ai, kunguni si yangu mwalimu.
Aya, kumbe hata unajua vile umemark zako. Haka kanavuka territory ni ka terrorist.
Ai, mwalimu, mimi wanaoga daily, ni leo tu sijaoga, sina kunguni mingi.
Okay, hauna kunguni imetoka wapi?
Ai, si ukasimamishe ukaulize.
Hivyo ndo utaniongelesha.
Sasa mwalimu, kama nikisema hii kunguni si yangu, nifanye nini?
Okay, tufunge hii chapter, nionyeshe taweli yako ndo niamini huo unaoga.
Ai, mwanaume unakuwa na taweli kwani unapeana massage?
Kwani unajipanguzanga na nini?
Ai, si tishu ama unatumianga nini kujipanguza?
Kijana, one more response like that na kutuma kwa baba. Hebu kwanza fungue hii kitu, ni sanduku ama ni briefcase?
Ni jeneza.
Tufanye nguvu kwa nguvu tuliopewa. Kwani Okumba ameamua kutegea panya juu ya meza yangu?
Baba, nimekupata. Ni nini unapimia kama ndazi kangu hivyo?
Haya, mi hata nasema ni panya umetega, kumbe ni kukula unataka kukula.
Si ulikataa kuniachia pesa za sasa?
Si nimekuachia 10 juzi nikapata nyumba inanuka sigara.
Si mimi nilikwambia ni jirani na ni vile tu sikuwa nimefunga dirisha.
Uliacha wazi juu ulikuwa una enjoy.
Sasa aje, okay, utaninunulia sapa ama niendelee kujipanga?
Wewe tandika kiapo yako
Sasa sikia baba, vile unaongea na umekulia mutura huko nje. Sasa afadhali mimi nilale njaa.
Okay, kama singekuja ungefanya nini?
Ai, ungepata nimefaint.
Hata umenikumbusha by the way, nimeona madawa umeficha chini ya kitanda yako. Unaweza kuwa unapigana na kisonono na usemi.
Ai, hizo ni Piriton baba.
Hauna usingizi?
Baba, unajua vile kukaa na wewe ni shida. Mtu akikaa na wewe lazima ajifunze kusurvive. Nikishachapa hiki hapo yangu ai. Nakunywa ka Piriton alafu nateremsha na maji jug mbili.
Jug mbili?
Si ndio ndo nikazwe, otherwise naweza lala niamke asubuhi nijipate siu.
Sijali, hata mimi nikiwa mdogo sikuwa nakula, nilikuwa natandika zile dawa za maiti. Naamka after siku 3.
Sasa kwani unalipisha nami?
Wewe sasa unateseka kweli, na vile kwanza hata uko na mattress very comfortable.
Nalalia na tumbo ina kitu.
Kwani uliuza matumbo? Hebu acha hii conversation haiendi mahali. Hiyo ni njaa inamsumbua.
Hey bana, kwani tutakufia hapa? Oya cheki, si mtu shughulikie, kwani mnataka tukufia hapa? Unaona sasa naniangalia we, si mtu ambie kama uko na oda ya shetani. Ama msee wa mochari amekelea ads, mnampromote.
Poleni kidogo, list hapo imechanganyika. But we'll sort it out. But meanwhile, who's next?
It is I. The next is me.
Wacha uongo, si wewe ni huyu man.
Daktari wachana na huyu, nimesikia ni wazimu, nishughulikie mimi na
It's okay, but you see we are following the line.
Lakini hatutakufa na line daktari. In fact hata sasa nasikia nikisneeze roho inaweza simama. Nishughulikie tu daktari.
Young man, fanya hivi, just be patient.
Ai, si I'm already a patient ndo kwa maana niko hapa.
Ngoja tu boss, utashughulikia.
First come first serve. Wewe naye kwani tuko kwa line ya chakula ndo usafi wa kwanza daktari? Sasa wewe mwenyewe unaona wenye unasema wako mbele yangu ni nje imewaleta hapa.
Hebu kwanza mtulie, I'm even confused. Boss, uko na shida gani?
Nasikia nikaa niko na ulcers. Ali sasa na unanuka mbosho daktari, yani wale wa self suicide utakulaje mbosho na uko na ulcers?
Boss, utawacha nishughulikie mgonjwa na amani.
Ni sawa.
Boss, kuna hospitali yoyote umeenda?
Nilienda tu chemist lakini ndawa walinipatia zilinifurisha tu. Kai, kwani ulipewa pitu ikakuharibikia?
Oya, cheki, toka nje.
Ai, ni maoni tu, sikuwa na ubaya.
Ah, sitaki kusikia, nimesema utoke nje.
Ah, hata wewe si uringe. Consultation yenyewe ni 500 na kitabu ya biology ni 250. Ili ninunue kitabu nikasome nijitibu.
Ngoi.
Ni kwako.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
We nisikize, ama professional lawyer utatoa ngapi? 800. 800, uko serious? Umeiba kuku ya 1500 na unataka kutoa 800? Ai, ilikuwa kiwete hiyo, hata na bei ya jioni ingeenda na 350. Udo unajua kesi ya kuku ni miaka 7. Ai, kuku yenyewe na lifespan ya miaka 2, mimi nailipia na miaka 7.
Unajua wewe hujui sheria, utafungwa ukicheza, utatoa ngapi mwisho?
Ai, mimi sina donda kuongezea 70 basi, hiyo iko sawa.
Cheki, fanya hivi, we pambana na hali yako basi.
So unataka nifunge?
Itabidi, siwezi kusaidia kama una pesa bana, pesa ni sabuni ya roho.
Na vile uko na roho chafu.
Enda hata unaitwa sema una roho.
Ai, nitasema niko nayo toke wapi? Si wacha anishinde kesi nimpatie mayai ya 10 ende akalalie. After wiki 3 akwe na kuku yake. Hapo ndakuwa nimesave ama sijasave.
Enda bana, wacha story mingi, utapigwa penalty.
A few moments later.
Oya, cheki huyo jamaa anaitwa Okumba Junior, kesi yake imeendaje? Huyo mwizi wa kuku anafungwa ama anaachiliwa?
Ah, ule si amehukumiwa kichinjio bwana.
Ati anachinjwa?
Bwana mlalamishi amekuja na mashine x-ray bwana kuskaniwa. Ameonekana ako na kuku nusu kwa tumbo. Nilimwambia tu anilipe, ona sasa amekubali hiyo ni kuku.
Ah, ule ungemsaidia bwana wako ametafuna vizuri juu hadi makwapa inaonekana tu hapa kando ya lungs.
Ati wapi?
Si hapa kwa lungs.
Kwani wewe ni mlemavu? Mbona? Hakuna. Wacha.
Hii ni maajabu.
Jamaa kwani hakuenda shule? Baba, usikii nilipata ile kazi ya mjengo.
Sasa wewe unaziinua simiti kweli, si labda wazungushie uji.
Ay, mjengo baba, si lazima ubebe simiti. Mimi hata ni wa kuweka tiles. Hata ndo nilikuwa nafikiria kuweka hii nyumba tiles.
Ah, nyumba ya nani?
Ai, kwani hata ni yako, si ni ya caretaker.
Kumbe umeshindwa kuniua ukaamua nivunje spinal cord, si ndio?
Aje sasa baba.
Hizo vitu unajua hata mate tu kwa sakafu inatosha kuniandalia madhara.
Oh, kuteleza si unavaa viatu baba.
Navaa viatu kwa nyumba kwani tunaishi kwa kiwanja?
Ai baba, usijifanye hujui tiles hufanya nyumba inakaa poa.
Sasa nikubali inakaa poa ndo nikae kwa wheelchair.
Ai, kwani hujui kutembea sasa tutakana hii floor sura mbaya hivyo.
Usikasirike, haijakushinda.
Hata sijasikia vibaya.
Toka uende hizo mijengo zako.
Kuna kitu unafaa kuninunulia.
Nini? Msumari mnataka kusulubisha foma?
Hapana, ni lazima mtu akwe na reflect.
Ah, bwana niondoke, kwani unaenda kuzungusha uji na ndugu?
Baba, nimekwambia siendi Za uji naye katai. Bwana vaa vesti na kinyasi uniondokee, wacha story mingi. Na nikifukuzwa, ona huyu utaniondokea. Unataka miondoko, umeona mapanga le kwanza.
Brother SB4, oli wa mutawaana nnyo. You are a man or a sister.
Okumbana kwani mboga umechuna kando ya mtaro? Mbona? Bwana naona matawi zingine hapa ziko na hadi siafu. Si upite uende nyama ya 75 basi.
Ai, mi school.
Ah. Kumbe anakataa kuendea nyama. Something must be wrong.
Hii ni maajabu.
Okumba, sijui kama umenipata, nimekutuma nyama nyama.
Si ndio, si nimesikia mi sidai nimeshiba.
Kwa nini pepo gani haina adabu inaingia hadi vijana wadogo?
Ai, mi niko sawa baba, nimeshiba.
Yaani amenibadilishia mtoto. Excuse kitoko papa huku. Ai jirani, si unakwanga mlafi. Yaani hadi kutaja tu nyama hadi hatujanunua kuja. Ai bwana, mimi hata si nyama imenileta hapa. Ni nini? Mboga iko na siafu utakula. Papa Okumba, nipeleke polepole bwana. In fact hata ni kesi nimekuja. Ati kesi? Eh bwana, Okumba alikuja kwangu akisikia njaa. Sasa nikamwambia onja chapati nikiundanga mboga. Ameonja chapati yote including hata ya shosho na ya mtoto. Ah, Okumba, hii mambo nasikia ni ukweli? Inaweza kuwa. Ati inaweza kuwa umeshiba hadi unaacha kufikiria. Unajua hata namtuma nyama anyambe niko sawa na shanga. Bwana nikushiba ameshipia huko mpaka maziwa ya mtoto ameteremusha yote. Ah, Okumba, kwani mko ngapi ndani yako? Nashuku achatiwa nimenyoa kona. Usijidanganye, huyu ni mlafi. In fact kuna time hata alinyonya mama hadi akazimia. Aya, na sasa mnaishingi ache naye. Ukiangalia sufuria zangu zote zinaweza ingia kufuli. Huyu ukimwachilia anageuka panya, anakula kila kitu. Eh? Na sasa unaona tusaidiane aje? Mimi sasa siwezi kusaidia, labda mumrarue tu. Sasa aje papa Okumba, niko na mtoto na shosho kwa nyumba, watakula nini? Hebu uliza hii fisi hiyo swali. Okumba, tufanye aje? Si kuna chapati nimebaki nusu na hata umeacha umeuma. Sasa nani atakula kitu imeshikwa hiki? Niletee basi nimalizie nikiwatafutia solution. Unajisikiza wewe papa Okumba, unasikia huyu? Wachana na yeye, anakwanga hivyo akishiba. Anyways, uende uniletee hiyo imebaki nitwange na hii mboga. Papa Okumba, ni nini unaniita? Si umesema hakuna mtu anaweza ikula? Like father like son. Yaani kumbe tofauti yenu nyi wawili ni size ya meno. Unanitusia kwangu utafanya nini? Mimi ni mtu wa kuuliza nitafanya nini? Okumba, si unipeleke mahali umeacha chapati nitwange na hii mboga.
Nisikia ku ku kwa mgongo. Nikashindwa ni nini kumeharibika ni nini?
Ah, kijana.
Ushaisweet haga wewe, ushaisweet haga wewe.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Bwana wacha ujinga, toa hiyo kitu ama nikunyonge naye.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Sasa ni saa ngapi? Saa 9 usiku uko staff room unakula chakula wali. Kwani niko staff room? Ni kama nilikuwa na sleep over. Acha nicheke, unaniona kama kwapa zako, si ndio? Hapana. Na vile kuna baridi, kwani umevunja dirisha, umeingililia wapi? Aya, yaani umeingia na mabati. Wewe unaweza ua, wacha nipigie principal. Kwa hivyo mwalimu, ni njaa imeniamsha. Ah, wenzako anategemea alarm kuamka, wewe unategemea njaa. Kushiba jana mwalimu. Wenzako akipewa tumbo ulipewa karai, si ndio? Mwalimu, sasa umeanza gani? Si nimekwambia nilikuwa na sleep. Una sleep walk kama una fly. Kwanza umefika aje juu ya mabati? Sasa mimi nitajuaje? Okay, haujui. Usijali utajua. Nakwanga pose. Usijali, tutakuandalia sawa sawa hiyo kitu ikutoke na tukimaliza tukuombe. Si lazima kiboko, hata maombi inatosha mwalimu. Ah, tangu lini pepo ikajipea solution? Hebu kwanza lala hapo. Mwalimu, nihurumie tu, mimi ni last born kweli. Usijali, nilikuwa nikuue, lakini juu huruma nitakutwanga tu alafu nikuombe.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Hata basi nitaje. Kijana, hautalala. Ai, sijavaa kitu ndani mwalimu.
Will you keep quiet?
Kijana, nakwambia hapa nitakuachilia ukikojoa.
Brother SB4, oli wa mutawaana nnyo. You are a man or a sister.